Halo, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus from Nairobi, Roysambu constituency. Sasa mimi nimekuja hii asubuhi kuongelea mambo ya leadership. For example, tukiangalia wewe William Ruto, kuna MPs, kuna wale ulipea PSS wenye ulipea kazi. And most of them, nikiongea ukweli, for example, huyu mwenye anaitwa Moses Kuria, nilisikia aibu sana kuona ati wewe umetoka Mount Kenya, ati wewe ndio wa kwanza kusimama pale kuingililia watu wa media. Ukasema sijui nini nini, unajua vile ulisema. Na to make the matter worse, huyu mwenye anaitwa deputy president, mwenye anasema ati yeye ni deputy, ati yeye ndiye leader wa wengi, ati yeye ndiye sasa anaangaliwa ati ndiye kingpin ya wale anasema ndiye kingpin, ndiye anapiga makofi, ndiye anashikilia, anasema ni ukweli, wewe Moses Kuria umefanya vizuri. Let me tell you wewe Gachagua, let me tell you wewe mwenye anaitwa Kuria, mnaaibisha watu, na ni kwa sababu mimi hata sifurahii, that's why mimi nimejitoa kusema ukweli. Nawe Ruto, kwa nini husiingililie hii kitu iweke wazi, useme nini inaendelea? Tukiangalia kama hii ni mambo ya unga nini nini, mnajua ukweli ya Mungu vile unga imepanda. Watu hao mnasema hustlers wanataabika, wanashindwa wataanza wapi wamalizie wapi. Kumbuka vile mlikuwa mna angalia, mnachukua watu wa nduthi mpaka wanakosa kuenda hiyo siku kuenda kazi yao ya nduthi. Mnawaambia tufuateni ili mkuwe na watu wengi nyuma yenu, ili muonyeshe ati vile mtakuwa baadaye. Little did they know that mtakuwa muarushe, mtakuja kuwarusha chini. Wewe Ruto, mambo ya mahindi, watu badala ya mahindi ikikuja ikuwe ibenefit hao mahustlers mwenye mnasema ni hustlers, which is very true. Juu maisha ile tunaishi ni maisha ya hustlers. Nyinyi mko sawa, and that's why hiyo mahindi ikikuja ni nyinyi mnataka tu kubenefit yourself. Hiyo ingine ninaweza sema ni mambo ya NHIF. Wewe Ruto ulisema ati unataka sasa NHIF ianze kutoa 300 not 500 shillings kwa hawa nini hustlers. Nikuulize swali moja, una expect aje sasa tutoe hiyo 300 na ile tulitoa, hata most of the people wako ahead 1 year 2 years ahead wenye walikuwa wanatoa 500 per month, ili hiyo NHIF wakienda hosi wasaidike na familia yao. Sisi hatutatoa hata hiyo 300. Ni kwa sababu kama mimi na wengine hata walikuwa wananiambia kuja mama, kuja Uhuru utupeleke juu ni kama sisi wanatuangalia hivi wakakataa. Nikawaambia hata mimi tutaenda na mtasikia. Mimi nitaenda nijifanye mimi ni mgonjwa na mtasikia sitatibiwa. Sio nyinyi ati wanakataa kumtibu. Sasa wewe Ruto, kwa nini usilipe hiyo deni ya NHIF ili watu wakue wapewe the service yenye wanafaa? Hii Kenya tuko na right ya kusimama na ukweli, kwa sababu nyinyi wenye mmepewa vyeo huko ni kama nyinyi sasa mmeown Kenya. Nirudi nyuma. Wewe Ruto, wewe Gachagua, mlikuwa mnaenda mnashinda mkiibia watu ati nyinyi sasa tutamtoa chini, tutamweka juu. Mlikuwa mnawaahidi vitu. Mzazi mzuri ni yule anakaa chini anawaambia watoto wao wake ama wao ati kama si hatapata mahindi, kama hatapata ugali, hawezi akamwambia jioni nitachinja mbuzi nikuletee tuchinje tukule nyama wiki mzima. Lakini wewe hiyo ndio ulifanya juu uliangalia juu wewe ni mwerevu, na wewe sio ati mwerevu ati mwerevu, wewe ni mjanja juu unajua ukienda kwa ground unajua kudanganyana. Sasa unakaa chini unaona hawa watu wako very desperate. Kuna wagonjwa wako very desperate. Kuna watu ambao hawana kazi, they were very desperate. Ukaona hawa ndio utawaigiza box mkiwa na Rigathi. Mimi hapo nikwambia wewe Rigathi, kazi yako ni kushinda ukisema mambo ya Mau Mau. Si ukae chini uambie watu ukweli ya Mungu. Juu obvious characteristics zako from A to Z. Si watu wa Mau Mau, si mtoto wa Mau Mau, si mtoto wa, si hauna damu ya Mau Mau. Juu Mau Mau hawakuwa wanafanya vile unafanya. Wewe Ruto, kwa nini usikae hapo uanze kukanya hao my MPs from 1 1 1 1 mpaka wapate line? Lakini furaha yako ni ile, hata ukiona Moses Kuria vile alienda akatukanana akasema 1 2 3, juu mimi siwezi nikarudia ile matusi ulisema. Kwa nini ulikataa kumukalisha chini umwambie sasa kwanza ondokea kiti? Lakini juu furaha yako ni hiyo. Let me tell you, kuna kijana alikuwa anafanya kazi dhambi.
Alikuwa anaenda akiiba, mamake anachukua ile kitu alikuwa anaiba anaficha. The same case is applying in this government of yours, the Hustler government. Wewe hawa watu wamekuzingira, hao ma MPs na PSS wenye wamekuzingira, wale wanaenda wanafanya madhambi, unakuja unawaambia congratulations, unawaambia nendeleeni. Nikwambie ukweli, huyo kijana mwishowe wakati alishikwa na polisi akapelekwa kotini, alienda akastakiwa kufungwa jela miaka na miaka. Vile alisema, aliomba judge akamwambia, "Please help me niongelesha mamangu just 5 minutes." Sasa mamake akaenda akampatia sikio lake. Huyo kijana akasikia machozi na akasikia vibaya akikumbuka kama huyo mamangu angekuwa mzuri singefikishwa mpaka kuenda kufungwa jela. So what he did, alimuuma sikio na akaitupa chini. Akaulizwa na judge, "Kwa nini umefanya hivyo?" Hakuogopa kusema, akasema, "Judge, nimefika hii kiwango ni kwa sababu kama mamangu angekuwa mzuri angenikanya na singefika hapa." The same same thing will apply unto you, Ruto. Ni kwa sababu hawa watu unalea wenye wanatukanana unawaambia congratulations, wenye wanaenda wanafinyiria watu unawaambia hapo ndio sawa, wenye wanatoka wanachukua mali ya wenyewe unawaambia hapo sawa, mwishowe watakurudia na watakuja kujua ya kwamba wewe uliwadanganya, wewe ndiye umefanya wafike hapo. Ni kwa sababu mzazi mzuri, baba mzuri, mama mzuri ni ule anawakanya watoto wake, na mwishowe hata kama wataona wanakanywa, mwishowe watakuja wakwambia ni asanti. Ni kwa sababu uliwaelekeza njia inayofaa, ni kwa sababu ulifanya wavune what they reap, they sow. Mimi nikwambia ukweli, hustlers wengi wamechoka na wewe. Wanasema afadhali Uhuru mwenye alikuwa kwa hiyo kiti, ni kwa sababu hata ile budget wewe umeleta imewachokesha. Ni kwa sababu kuongea ukweli, watawezaje kujiinua tena na hii budget umeleta? Mambo ya housing, yes, ukafurahi wenye walipitisha, hakuna shida, lakini Wamuchomba, asanti mama, asanti mheshimiwa Wamuchomba, ni kwa sababu ulisimama na ukweli na wale wote wa Azimio, wale wote walikataa kupitisha hii motion, ni kwa sababu mtaendelea kuwa wazuri, watu wamembeba vizuri, na ni kwa sababu sisi wote tunaambia Mungu atupatie uhai. Nikuulize ama niwaulize nyinyi mwenye mlisema ati yes, utaogopa Ruto mwenye anaopaga uhai kwa Mungu ama utaogopa Mungu mwenye ukimwambia "I want this" atasikia? Mwishowe you will reap the fruit of your labor. Wewe Ruto, jihadhari. Wewe Gachagua, jihadhari. Hawa ni watu wamemwangalia na si ati wajinga, si wajinga, but you'll come to see the truth. Asante.